Rais John Magufuli ameagiza kusitishwa kwa zoezi la kubomoa nyumba za wananchi zaidi ya 2000 wanaodaiwa kuvamia eneo la uwanja wa ndege, kituo cha polisi na jeshi la wananchi JWTZ jijini Mwanza. Akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa daraja la juu la waenda kwa miguu eneo la Furahisha jijini Mwanza Jumatatu ya Oktoba 30, Rais Magufuli ameagiza zoezi hilo lisitishwe hadi atakapotolea uamuzi suala hilo. Agizo la Rais Magufuli anayefanya ziara ya siku mbili mkoani Mwanza limetokana na mabango ya wananchi kutoka maeneo ya Kayenze, Muhoze na Kigoto wakielezea kero zinazowakabili ikiwemo tishio la nyumba zao kubomolewa kwa madai ya kuvamia maeneo ya ndege, jeshi la polisi na JWTZ.
Niwaombe viongozi wa mkoa wa Mwanza, niwaombe viongozi wa uwanja wa ndege, niwaombe viongozi wengine wa maeneo hayo ambayo yamevamiwa, wasubiri kwanza, wasiwabomoleshe hawa watu mpaka nitakapotoa maamuzi mengine baadaye. Ninaambiwa kule Muhoze kuna zaidi ya nyumba 2000. Ninaambiwa Kigoto nyumba nazo ziko nyingi. Tuliwatazama watu wakajenga, wakaweka investment yao. Sasa leo tukiwafukuza, tusubiri kwanza, kwa sababu ardhi zote za nchi hii kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007, ardhi zote msimamizi wake ni rais.
Rais amempongeza mbunge wa Liwale Zuberi Chausa, mbunge kupitia chama cha CUF, kwa kuwa kwenye msafara wake wa kuongeza kwamba hiyo ndiyo siasa ya maendeleo.
Sio chama cha CUF, bali ni chama cha CUF. Ni mtu mwema sana. Hivi ndivyo siasa za Tanzania zinatakiwa kwenda. Mahali unapotakiwa kupongeza, pongeza. Sio kila mahali hata panapostahili kupongeza wewe unabaki kupinga. Huo unakuwa ni uzito wa mawazo fulani fulani kichwani. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mheshimiwa. Tunatakiwa kwenda kwa mstari huu. Wenzetu kama wakifanya vizuri tunawapongeza. Ni kama hatua mnazozichukua kazi za mabadiliko tunazipongeza. Na sisi wanatupongeza kwa hatua tunazozifanya. Asante sana, naomba ufikishe shukrani zangu kwa wanachama wote wa CUF kwa kazi nzuri ya kutupongeza, na sisi tunawapongeza kwa yale mabadiliko mnayoyafanya ambayo yanaleta umoja wa kweli kwa maendeleo ya Watanzania.
Aidha, Rais ameahidi kwamba upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa wa kimataifa ni kutokana na juhudi za serikali za awamu ya tano na kwamba tayari serikali imetenga fedha za kumlipa mkandarasi.
Kwa sasa hivi kuna kazi za kujenga na kupanua uwanja wa ndege wa Mwanza. Ndege zote za kimataifa za dunia hii ziwe zinatua hapa. Wanaosafirisha samaki wasiwe wanahangaika kupeleka nchi jirani. Wanaosafirisha maua wasiwe wanahangaika kupeleka nchi jirani. Wanaotaka kufanya biashara za aina yoyote wao wanakuja moja kwa moja Mwanza. Tumeamua uwanja wa Mwanza tuupanue, na tutaupanua. Nataka niwahakikishie tunaupanua na utapanuka. Leo niliambiwa kwamba kandarasi alikuwa na matatizo kidogo ya fedha, anadai bilioni 9. Nataka waziri umwambie kandarasi wiki hii tutampa zote bilioni 9 anazozidai. Mwambie wiki hii tunampa bilioni zote 9, ahakikishe huo uwanja umalizike. Na ninataka umalizike kabla sijamaliza muda wangu. Usipomalizika yeye ndiye atamalizikia hapo hapo.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa Amefafanua namna daraja la Furahisha lilivyojengwa mpaka kukamilika.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Furahisha ambalo hivi punde utaufungua ulihusisha ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu na upanuzi wa kiwango cha lami wa barabara maunganio yenye urefu wa kilomita 730 kutoka njia mbili zilizokuwepo na kuwa njia nne. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa daraja hii kutapunguza sana ajali za watu kugongwa na magari wakati wa kuvuka barabara. Aidha, daraja hili litapunguza sana msongamano wa magari na watu katika eneo hili na hivyo kufanya muda wa magari kupita na watu kuvuka barabara hii kuwa mfupi zaidi.